Naam, mubashara kabisa kutoka Talent Online TV. Leo nataka nikusogezee makala fupi kuhusiana na Simon Happygod Msuva juu ya malengo yake yaliyomfanya azibe masikio kwa waliombeza. Ungana nami moja kwa moja kupitia dawati la michezo la Talent Sport niweze kukusogezea habari nyinginezo nyingi, lakini pia kwa upande wa Instagram account kule, kumbuka ni Talent Online TV. Bwana, leo nataka nikusogezee makala kuhusiana na Msuva na malengo ya Msuva, au sio? Malengo ya Msuva yalomfanya zibe masikio kwa waliombeza. Ni kijana mmoja mahiri sana ambaye anafanya vizuri. Okay. Hebu tuanzie hapa, ni kwamba Msuva ni kijana mahiri kwa kutakata, lakini pia kukata upepo. Ni mchezaji mwenye spiriti ya upambanaji muda wote awapo uwanjani. Msuva alianza maisha ya soka ndani ya kikosi cha Azam B akiwa mdogo sana kabla ya kujiunga na klabu ya Moro United. Lakini akiwa Moro United alionyesha kiwango bora, alifunga mabao zaidi ya 9 kutokana na umri wake, kilikuwa ni kiwango bora kabisa. Kocha wa Yanga kwa wakati huo Hans van Pluijm, babu Hans van Pluijm, Pluijm miongoni mwa makocha bora kuwahi kutokea kwenye ligi yetu, akamwambia viongozi wa Yanga, nileteni Msuva Simon. Hatimaye Yanga ilimsajili Msuva na maisha ndani ya jezi za njano na kijana yakawa mambo mazuri kabisa kabisa kabisa. Lakini akiwa Yanga ndani ya jezi namba 27, Msuva alicheza kwa manufaa ya timu, alipambania Yanga wakati wote. Ila siku zote mwanzo huwa mgumu sana. Hali hii ilimkuta Msuva alipokuwa mgeni Jangwani. Kuna kipindi mashabiki walimsema kwa maneno ya kejeli na umri wake ulikuwa mdogo sana. Wengi walimdhihaki kwa kumuita dogo. Baadhi ya mashabiki walikuwa wanamlazimisha kocha Hans amtoe uwanjani kwa kumtaka amtoe uwanjani kwa kutamka toa huyo dogo, lakini Hans alisema Msuva ni mchezaji anahitaji muda ili awe bora zaidi. Msuva aliendelea kupambana kuhakikisha anafikia malengo. Wapo walomwambia soka haliwezi, aende akacheze dansi, japokuwa ndiyo ana kipaji hicho na anapenda mziki pia. Baadaye Msuva akawa nyota wa kutumainiwa ndani ya Yanga mpaka akauzwa kwenda Difaa El Jadid, na weza kusema kuwa pengo la Msuva bado lipo Jangwani, kwani alikuwa mpambanaji sana. Lakini kila mmoja anaishi kwa ndoto zake binafsi. Msuva anaenda kuanza maisha ndani ya Wydad Casablanca, timu kubwa na yenye ushindani Afrika. Sio hilo tu, mkataba wa miaka 4 ni kwamba wamemwamini. Pia amepanda thamani, kwa sasa yupo kwenye top 10 yenye yeye ni namba 7 kwa wachezaji wenye thamani kubwa ndani ya Wydad Casablanca kwa mujibu wa Transfer Market. Kuna kipindi ili ufikie malengo inakubidi uzibe masikio. Kila laheri Simon Msuva Suvan, tunamuita Suvan 27. Ndio hivyo. Sometimes inabidi hivyo, ziba masikio, nenda mbele, focus, ongeza jitihada, basi maisha utayafikia pale ambapo unahitaji kufika wewe. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kwa heri.